Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya story ambayo imeendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni story kuhusiana na Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz jana amezungumzia sakata hili la mtoto huyu ambapo limekuwa likitrendi sana katika mitandao ya kijamii, huku akihusishwa na baba tofauti tofauti akiwemo Billnass, Jaguar kutoka nchini Kenya, Diamond Platnumz mwenyewe, huku watu wakisema Hamisa hamtendei haki mtoto huyo. Lakini Mange Kimambi yeye kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo amekuja na kuzungumzia ishu hiyo ambayo Diamond jana alifunguka mambo mengi kuwa baba wa mtoto anamjua mama yake ambaye ni Hamisa Mobetto, atafute jinsi ya kuliweka sawa swala hili. Wakati fulani Mange Kimambi alitusogezea waishawahi kupima paka DNA, kila mmoja anafahamu hilo. Ikasemekana mtoto ni wa Diamond, lakini Diamond akataka DNA irudiwe nchini, yani tofauti na nchini Tanzania, kwa sababu DNA za Tanzania haziamini. Sasa Mange Kimambi yeye amekuja na kutusanua issue hii huku akiwavua nguo wawili hawa ambaye ni Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Yeye amekuja akaandika hivi kwenye ukurasa wake wa Mange Kimambi: Diamond kajibu kuhusu Dylan. Diamond angejibu tu moja kwa moja kuliko hizi kona kona nyingi. Kama ni wake aseme wake, kama sio wake aseme sio wake, basi yaishe, ili huyu mtoto akue kwa amani. Hizi kona kona zake na za Hamisa ndo zinafanya watu kila siku wanampa mtoto wa baba wapya. Kama Diamond aliona hawezi kujibu moja kwa moja, alikuwa na uwezo wa kuwaambia wafanyakazi wake wasimuulize maswali ya mtoto, au angewaambia waruke swali hilo. Hapo alipofikia Hamisa atoe tu tamko kama Diamond ni baba wa mtoto au la, maana kwa maelezo ya Diamond lazima watu wa Cuba wajiongeze, yani watu wazima wale lazima wajiongeze kuwa maneno haya ya Diamond ukiyafuatilia kwa undani kabisa, yani kwa mbali, utamsikia Diamond anasema mtoto sio wangu. Watu wa Cuba nadhani mmeshanielewa ninamaanisha nini hapo. Lakini na wadau na wenyewe wamekuja kuendelea kuweka kwenye komenti, kuandika komenti zao kwenye uwanja wa komenti wakizungumzia issue hii kubwa kabisa ambayo inaendelea kutrendi mtandaoni. Imekuwa ni siku sana, yani imezungumziwa takriban ni mwaka mzima, yani ni zaidi ya mwaka, kila siku ni Dylan mtoto wa Hamisa, mara mtoto wa Billnass, mara mtoto wa Jaguar, mara mtoto, kila kukikucha, kila kukicha mtoto anapewa baba mwingine. Lakini wadau wao wamekuja wakazungumzia issue hii, kila mmoja ameweka komenti zake, huwa akiandika mawazo yake. Na wewe ninakusii uweke komenti yako, usimalize mwaka bila kuweka komenti, usimalize mwaka bila kuandika komenti, bila kuandika chochote kuhusiana na issue hii ya Dylan na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: nimeona komenti za watu wengi wanasema mtoto sio wake. Hivi kuna kitu gani alichoongea cha maana kuhakikisha kuwa mtoto sio wa kwake? Mtoto sio damu yake? Du! Oh, Diamond alimwongea kitu gani cha maana mpaka mnasema mtoto sio wa kwake? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: tuliosoma Cuba tumeshaelewa mtoto ni wa nani. Mtoto ni wa Billnass. Oh, jamani, mtoto wa Billnass. Mama mzazi hajazungumzia kuhusu baba halisi wa mtoto. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, anaongea huyu kaka mpaka anaboa kumsikiliza, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema, familia ya Mama Dangote inavyotaka majibu ya negative. Familia ya Mama Dangote inavyotaka majibu ya negative kwa gharama zote, kama vile hawampendi Dylan. Wale wanaosema Hamisa hataki atoe DNA ya mtoto, mbona inaeleza, mbona mwanzo ilisemekana DNA mtoto ni wa Diamond Platnumz? Kulikoni baba anamkana mwanae, kuna nini hapo? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema kwamba mimi nisingesumbuka tena, ningejitokeza hadharani, ningewatolea uvivu hawa kabla mwaka huu haujaisha. Tena ningewaambia sio mwanao, wakome kumzoea zoea na wasimwongelee kabisa. Siwezi kumpatanisha mwanangu na familia ya sura kufa. Oh, kwa hiyo Sura kufa. Kwa hiyo familia ya Diamond yani sura zao zimekaa kufa kufa tu. Jamani, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tumepata jibu, sio mtoto wake yule. Oh, tumepata jibu, sio mtoto wake yule. Lakini huyu hapa, hadi hapo jibu tumeshalipata jamani. Hadi hapo jibu tumeshalipata jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu naye akitoka kula madawa yake huwa hajielewi kabisa kama teja, yani anazungumza kwa kuropaka ropaka tu, ndio maana hata simuelewaji. Oh, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Jamhuri ya Cuba, kwa maelezo ya Diamond, mtoto sio wake kabisa, anaamini hayo maneno, aminini hayo maneno. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tuliosoma Cuba, Dylan sio mtoto wa Diamond. Watu wengi wamekuja wakazungumzia hivyo kuwa Diamond sio mtoto wake. Mwingine huyu hapa aliweka komenti yake, mtoto huyu ni wa Nenga. Oh, mtoto huyu ni wa huyu alisema mtoto ni wa Jagwa. Watu wamezungumzia sakata hili la baba, ila kwa kauli ya baba mzazi ambaye ni Diamond Platnumz, yeye mwenyewe alizungumza kabisa akasema kwamba mtoto huyu ni mama mzazi ndo anajua baba halisi wa mtoto. Na inasemekana ukifuatilia kabisa, ukifuatilia za ndani kabisa, wa mama ndo wanajua wa baba wa baba wa watoto. Yaani wa mama wengi ndo wanajua wa baba wa mtoto. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, na kutakia maandalizi mema ya New Year. Tukaribishe mwaka vizuri sana, mwaka 2023, huku tukiuaga mwaka 2022. Asanteni kwa kutufuatilia kuanzia Januari mpaka Disemba hii ambapo tunaenda kuuaga mwaka 2022 tukiukaribisha mwaka 2023. Presenter wako ni Mozi Viva.